Saseni, saseni my safeguarding family around the world. I am your safeguarding officer Jeff. Karibuni sana katika hii video siku ya leo. Hii video inakera, inahuzunisha because it brings home what we've been teaching of the last couple of weeks, issues pertaining safeguarding. Wazazi, familia, carers, guardians, mtu yoyote ambaye anakuja in contact na watoto. Tumekuwa tukiongea kuhusu making sure you keep your children safe. Mulinda watoto, muhakikishe watoto wako, watoto wenu, wale watoto unawaangalia, hata kama ni mtoto wa jirani ama ni wa nchi jirani, doesn't matter. Tafadhali ukiona akiingia katika mataabu, shida, matatizo, umsaidie. Siku ya leo ningependa kuwaletea news kutoka London ambazo zinahuzunisha, ambazo zinahusu watoto wetu. Huyu jamaa ambaye mnamuona hapa kwa hizi picha ni a 52 years old Kikuyu guy ambaye anaitwa Anthony Maina. Alizaliwa mnamo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka wa 1971. Na amekuwa London, na just a few days ago ameweza kufungwa jela for 28 years kwa sababu ameweza kuwa charged kwa count 17 za sexual offenses. What a sad situation. Wakati kuna wanawake wengi sana ndani ya London. London is one of the biggest cities in the world, one that is modern, one that is very cultural and very diverse. Kuna wanawake wote wa Kizungu, wa Kikuyu, wa Jaluo, wa Mexico, wa Arabu, wa Jamaica, any type of women, whatever you want to call, are in London. London is such a diverse, cultural, major, big, metropolitan, sijui jina gani nataka nitumie, lakini London is that. Wanawake wamejaa huko hivi wa aina yote, lakini Anthony Maina anaona ni afadhali aweze kuchukua mtoto mdogo aweze kumfanyia tabia chafu. This is sad because huyu jamaa aliweza kushikwa na akakuwa charged. News inasema Maina was previously found guilty of 17 offenses on May the 18th. 7 counts of ubakaji, 8 counts of assault by penetration, and 2 counts of sexual activity with a child. Huyo ni mtu ambaye unaona ukimwangalia hivi unaona ni mtu, unasikia sio mtu mdogo, ako na miaka 52. Ni hawa watu ambaye sijui wanaonanga nini ndani ya watoto. Kuna wanawake wengi sana, kuna mpaka hata wengine hata kama I don't know, I don't even want to go there. That on the 21st of September, just a few days ago, he was put behind bars for 28 years ndani ya Crown Court in one area of Wood Green ndani ya Central London. Alikuwa anakaa mtaa wa Stoke Newington in Hackney ndani ya London. So unfortunately inasemekana for 5 years hii mambo ilipatikana, na what he actually used to do, alikuwa anatumia what things that tumesomesha the other day. Ukienda ndani ya our shorts ama ndani ya our video, the last couple of weeks tumekuwa tukiongea kuhusu grooming, tukiongea kuhusu vile watu wanatumia grooming kuliwa kumlete mtoto ndani ya in their web of sin. Mtu anaenda, unaona huyu mtoto ako vulnerable, huyu mtoto ako hivi na hivi, hawana pesa, hawajakaa vizuri, mimi ninaweza kuja nimdanganye, nimnunulie nini, nimnunulie nini. That is what he did. Huyu jamaa ali-entrustiwa huyu mtoto, he abused a position of trust, which is another topic that tumeshafundisha. If you go back to our video, you will see a topic called abusing a position of trust. Wakati mtoto alianza kusema mambo, ikawa anaenda bado kwa familia, anaenda anasema huyu mtoto hataki kusikiliza, huyu mtoto amemea pembe, amekuwa kichwa ngumu, huyu mtoto ni mtukutu, all those things. At least Huyu mtoto aliweza kuchukua courage na akaweza kwenda na akaripoti kwa polisi. I don't know the particulars kama ni wazazi wake waliongea na wao na wakampeleka na wakafanya hivi, but according to Metropolitan Police report inasemekana alienda katika area, polisi ya area yao na akaenda na akaripoti. This case was seriously taken immediately, na tunaongea hapa about 5 years ago, and from there they started what we call serious investigation about the entire ordeal ile ambayo hiyo mtoto amepitishiwa. That is why nawaambiaka guys, ni vizuri sana tufanye what we call safeguarding, because protecting a child is a different game altogether. Unasikia huyu mtoto alikuwa anafanyiwa hizi tabia mbaya, anafanyiwa, anabakwa, anashikwa kijinsia, anafanyiwa, ananajisiwa na huyu jamaa ambaye ni wa familia, huyu Maina, because definitely huyo mtoto alikuwa ni wa familia from what Metropolitan Police wanasema. But wakati sasa mtoto alienda polisi and ikakuwa sasa Metropolitan lazima polisi lazima wafanye investigation, it took a very long time kutafuta hizi investigation. Now we are talking of 2018, December 2018 ndiye alisikia, "I cannot hold this anymore, lazima niende niambie polisi because I can't bear this. Huyu Maina amekuwa too much." Maina alikuwa eti kama haoni huyu msichana siku moja, anaanza kwenda kwa familia yake kuambia huyu mtu mtoto hasikilizi, ni mtukutu, lazima all these things. One day akikaa tu siku moja hajampata huyu msichana, hajampigia simu, hawajaonana, lazima aanze kuleta fujo na ghasia huyu Maina. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ameshazoea kufanya hizi tabia zote. So wazazi, please, mimi ndio nahimiza sana, be very careful. Ukianza tu kuona, nimesomesha watu wangu hamwezi kusema nimesomesha, lakini I don't know kama watu wananipata, na nitaendelea kusomesha mpaka mnishike. Angalia signs za mtoto wako. Ukianza kuona mtoto wako ameanza kubadilika, mtoto kama huyu lazima alikuwa anaonyeshana ishara, hata wakati mtoto hajasema ishara, the way she's behaving, the way she's acting will tell you something is wrong na huyu mtoto. Na wewe kama mzazi unafaa kuwa unajua hizi ishara. Mtoto wakati anapitishwa through grooming, utapata ako na vitu. Watu wangeweza kujiuliza katika hii familia, kwa nini huyu Maina all the time anataka kusingizia huyu mtoto? Kwani what is going on? Anyway, wakati mtoto alienda na akasema December 20, 2018 ya kwamba amechoka na ameshindwa na she cannot bear it anymore kwa polisi, kukawekwa safeguarding measures, akakuwa protected. This is what now we call child protection, so that asiweze kuja Anthony Maina asiweze kuja close na huyo mtoto ili aendelee kumfanyia hizi tabia chafu. So the child was protected, and this is what I've been teaching about child protection. Na unaona kama tungefanya what mimi nimekuwa nikiwahimiza safeguarding, kama wazazi na kila mtu, waalimu na wale watu wote walikuwa wanafanya wanakaa na huyu mtoto wangeweza kunotice safeguarding concerns, maybe huyu mtoto angekuwa, maybe hata kama angekuwa amefanyiwa mambo mabaya ingekuwa ni siku moja ama mbili, but inaonekana it was a long time mpaka huyu mtoto akachoka akasema, "I've had enough, I can't do this anymore." Ukiona mtu amefika hapo, it is not one week, it is not probably a month, it's probably a very long time mpaka sasa mtoto amechoka. So you see, but luckily enough, at least wakati alienda na karipoti, the whole process started. And imagine tangu 2018 December, it is only 3 days ago that this guy has been sent to prison ndani ya Crown Court ya Wood Green, na ameweza kutua ndani for 28 years. Listen to what the Metropolitan statement said. Ilikuwa inasema Maina, who occupied a position of trust. Guys, hata kabla hatujaendelea, mnakumbuka vile nimekuwa nikiwaambia wale watu wengi wanaweza kushika watoto, kukuharibia watoto, kukuchafulia watoto, kufanya grooming ya watoto, kukushikia watoto kijinsia ama kuwabaka ama nini, sio wale watu wako mbali, because it is a bit hard hao watu wako mbali kukuja wajue mpango yote ya your daughter, your son. But those people that are very close to you, wale watu ambaye ni wa familia, wale watu ambaye ni family friends, wale watu ambaye ni neighbors, close people, those are the people that wanajua mipango yako yote, unakujaga nyumbani saa ngapi, unakaanga wapi, mtoto wako anakaa na saa ngapi, kwenu huyu, nyinyi hamna chakula, hamna pesa sana, kwa hivyo watoto wenyu wanaweza kuwa it is people who are close to you. This is why tunasikia Maina, who occupied a position of trust. A position of trust ni mtu ambaye alikuwa amedhamaniwa na hiyo familia, had exploited his position in order to groom Her and ultimately commit the vilest sexual offenses. He would regularly buy her gifts, clothing, food, and mobile phones in an attempt to gain her loyalty. He would also try to normalize the abuse he was committing by referring to her as his girl and his best friend in the universe. Hivyo ndivyo groomers, wale watu wanabaka watoto, wanagroom watoto, wanachukuanga muda kuhakikisha kwamba wamefanya huyo mtoto afikiria kwamba wao ni best friend yao. Hakuna mtu mwingine anaweza kupenda duniani kama mimi. Mimi I care for you, mimi nakupenda, nitakutunza, nitakufanyia. This is what they do. What they lure the child into their circle, mpaka mtoto anapata imani ya kwamba aki huyu ananipenda sana, huyu ananipenda, hakuna mtu, hata boyfriend, hata mama yangu anipendi hivi, huyu ni mwisho. Unaona, all those things tumekuwa tukiongea na nyinyi kuhusu nguo, kuhusu chakula, kuhusu pesa, mobile phone. I've been teaching about this. So guys, kama hamjakuwa mkisikiliza, wazazi, please tieni maanani because sasa mmeona hii inakuja home. Maybe mmekuwa mnasema, "Oh, safeguarding officer Jeff anatumia video za watu, anatumia script, loyalty test, whatever it is." I'm telling you, we use books. Sasa saizi kwani mimi nasomesha from where? I'm using Metropolitan Police in London report. Na hiyo picha mmeona hapo ya huyu Anthony Maina imepatianwa, it has been released by Metropolitan Police. So we use anything. Naweza kutumia videos, naweza kutumia books, I can use anything. I can use a script. I can use the map. I can use a photo. Kama saizi natumia hii photo ya huyu Anthony Maina. Safeguarding watoto, we use anything. So all these people that wanasema wewe kwani unafanya kazi unatumia script, unafanya nini? Unafanya na loyalty test, hao watu wa loyalty test ni waongo. It doesn't matter. Mimi I can use anything. Tiane an analogy, nipatiane example. Yes, mtu anaweza kuwa anatumia ni video, natumia video, naweza kuwa natumia movie na movie zote ziko acted. But I can use a scene in a movie to make a point. Kuambia wazazi, kuambia watoto, kuambia vijana, please be careful of this because hata hizi movie zote mnaona zikifanyikana huku Hollywood, Nollywood, hizi zote mnaona zinakuanga zimetoka pahali, is a story, na hiyo story unakuta in most time isha happen, it's a scene, na kama haija happen it is happening, na kama haija happen it will happen because si God ndiye amecreate watu. If you see people thinking about something, it's going to happen at some point. So watu wangu, let's just know how to teach children. We have to use everything. Na hata ukiangalia hata kwako nyumbani, you don't only expect teachers to teach your child. Wanaenda shuleni wanasomeshwa, lakini wakikuja nyumbani unafanya homework. Wakikuja nyumbani unawafundisha what we call home schooling. Unaenda jikoni unawafundisha kupika chai, hiyo bado ni teaching. Mnaenda kanisani wanafundishwa kuhusu mambo ya Mungu, hiyo mosque. All these are type of teaching. Kusomesha watoto is just not going to be a mono whatever thing. We use everything to make sure that we've given our children the best opportunities to grow in life and have enough knowledge so that they can be able to take care of themselves by the time they are adults. So huyu jamaa aliweza kufanyia huyu mtoto mambo mengi sana. Inasemekana hapa ya kwamba if she hadn't contacted him for any longer than a day, he would accuse her of having neglected him. Unasikia? Huyu ni jamaa ambaye ako na miaka by that time at least 5 years, hata tukirudi nyuma he was about 47. Eti kama huyu mtoto hajampigia simu siku moja, anasema huyu mtoto amemneglect. How does that happen? Who does this? And if she met up with anyone her age, he would claim that they were a bad influence on her. Ni kwa sababu gani? Hivyo ndivyo groomers wanafanyanga. They want to isolate you with the rest of the world, ili usiweze kuongea, usiweze kuuliza watu wengine, by the way, ukifanyiwa hivi na hivi na mtu mwingine, is it normal? They make sure wanaku isolate. Na hiyo is one of the biggest strategy. They isolate you so that you don't communicate, you don't talk, you don't listen, you don't share, and that is how wanakuweka ndani ya their twisted sick mind. So Maina's actual aim was to isolate the survivor from all those around her and prevent her from confiding in anyone regarding abuse he was committing. It was also gradually knock Away at her confidence to prevent her from questioning what he was doing. Listen to this, watu wangu. Listen to what DC Wima alisema. Wakati ujamaa alikuwa anafanyiwa sentencing, alisema, as is consistent with his character, Maina did not show a flicker of remorse. Wakati alikuwa anafanyiwa sentencing huko Wood Green kotini, hakuoneshana hata an iota, hakuwa hata kuoneshana eti ameweza kusikia amefanya tabia mbaya au miaka hiyo yote 5 amekuwa mtu mchafu. Hakuwa na huruma eti ameharibia huyo mtoto maisha, amemkosea huyo mtoto, amekosea hiyo familia, amekosea community, because wakati unaharibu mtoto kama huyo, sio only wewe unaharibia, you are destroying a community, because haujui kama huyo mtoto angekuja kuwa a surgeon, daktari, angekuja kuwa the biggest business person, angekuja, we don't know. Sasa wakati ukimharibia maisha namna hiyo, you are cutting that loose. God forbid if she's not able to recover fully. So Maina did not show a flicker of remorse over the course of the investigation and tried to claim in interview the survivor was merely a troublemaker in an attempt to discredit her. Let me show you ama nikusomee what nani alisema. Detective Superintendent Charmaine Lawrencin of the Met Central North Command Unit said, "I am immensely proud of the investigation officer for the dedication and commitment they shown to a complex and disturbing investigation." Huyu detective ambaye alikuwa anafanya investigation ya hii kesi ya huyu mtoto dhidi ya kudhulumiwa na huyu Anthony Maina alisema, Investigating officer Met Detective Constable Stefan Wimmer said Maina's crime was some of the most vile and despicable psychological manipulation and sexual abuse I have ever encountered. Listen to this. "It is sickening to think that individuals like Maina exist," he said. So nasikia huyu unaongea kuhusu a detective that definitely has been working in the Metropolitan Police for quite some time, lakini alisema hii kesi ya Maina vile alifanyia huyu mtoto na vile amekuwa akifanya huyo mambo yake yote is the most vilest. Vile. Vile ni kitu ambaye ni chafu, kitu ambaye ni sickening, kitu ambaye ni inakufanyia usikie uchungu that he is seen. Anasema inashangaza sana ya kwamba kuna watu ambaye wa duniani wanaishi wako kama Maina. This is how bad this Metropolitan Detective Police said. So watu wangu, mkisikia nikiwaambia kuhusu mwangalie watoto na mlinde, people don't bother sharing my videos, and I'm not gonna rake in thousands of subscribers and views because I tell people what they don't want to hear. Kama wewe ni mtu ambaye uangalii watoto, kama wewe ni mtu ambaye unachuna watoto, unachapa watoto vibaya, uangalii watoto, unazurura zurura huko, uangalii watoto. Guys, I'm not talking rude. I'm just telling you how it is. You are not going to like my videos. You are not going to subscribe to my YouTube channel. YouTube channel za mushene. Hizi YouTube channel za loyalty test. Hizi YouTube channel za stories za ngono. Stories za all this kimbelembele, who slept with who, which mother did what. Hizo zote ukiangalia zimejaa YouTubers, zimejaa subscribers. Na sio YouTube peke yake, kwenda kwa Facebook it's the same thing. Hawa watu wanaongea kuhusu mambo ya mapenzi, mambo ya love, mambo ya nini, mambo ya chakula. Watu wanapenda kukula sana, mambo ya chakula, mambo ya nini, they rake thousands of followers. The same thing na TikTok. Kwenda TikTok uongee, uingie huko uongee kuhusu safeguarding, nobody wants to hear that. So but mimi, I don't mind. I don't mind with the family that we have, Team Safeguarding. I'm so proud of you.
I am humbled that you are a subscriber. My prayer is that ningewaomba tu tafadhali tukifanya video, please share it because you never know. Unajua wakati there is a story in the Bible that talks of a shepherd ule ambaye alikuwa ndani ya malisho and he had 100 sheep, moja ikapotea. He left the 99 and he went to look for one. So our videos zikiweza kusaidia one parent, zikiweza kusaidia one youth, zikiweza kubadilisha mind ya one mother, one father, one carer, one guardian, zikiweza kubadilisha maisha ya one community, tuko sawa. Kama Mungu ametarget hii video hii ambayo naongea saa hizi ikuwe na 70 views ama ikuwe na 200 views, ni sawa. I stayed for so long, by the way, hata wakati nilifika kwa monetization, I did not monetize straight away. I stayed for so long because I thought by the time I monetize, I'm limited. Nakuwa limited on what I can post because soon as you monetize your YouTube channel, you are limited on some things that you can post because ukishaweka tu monetization uweke vitu zingine, YouTube ina X, especially kitu yote ambayo unaongea kuhusu children. And guys, I want to let you know is because YouTube kuna wakati watu walikuwa wanafanya video mingi sana na wana rake in a lot of views and subscribers kwa sababu walikuwa wanafanya kazi na watoto. But I think a few years ago, some 7, 8 years ago, YouTube walipigwa fine America for I think something to do with what we call COPPA ya watoto, walikuwa na waachilia watoto wa, and the same thing has happened to TikTok 2 weeks ago. TikTok, they were also, I think, walipigwa fine ya I don't know kama ni 350 million or 3.5 million, something like that. Sasa these people are not joking. Watoto ni lazima walindwe na they cannot be used to, instead wakuwe shuleni wako kwa YouTube wana dance wana nini, ndio wewe video yako ikue kubwa. So it's not. So what I'm saying is tusaidieni tafadhali, share with the family kwa sababu you don't know kama wewe ndio Mungu atatumia. Ukishare with a few people, five people, 10 people, you utakuwa umesaidia mtu. Mimi sijawahi kataza mtu kudownload our video. Download them, download them, share them. It's not a problem. The aim is to teach about such things. Mtoto kama huyu, kama wazazi, and I'm not putting a blame because I don't know the intricacies of exactly, but kama wazazi wangekuwa wanatia maanani keen ya kuangalia exactly, although I don't know exactly if it was just probably a few times, but from what the report of Metropolitan is saying, I can analyze and say this is something that had gone on for a long time. This is not something that happened a few times. This is something that this child had gotten tired of. So it was not a one, two, three, four, five times. It was something that huyu mtoto alifanyiwa mpaka akachoka, mpaka akasema, "I've had enough, nitaenda kwa polisi." So please share our videos, watu wangu, nawashukuru sana. Tukiweza kupata 10 people, tukiweza kupata 500 people, tukiweza kupata 1000 views, it doesn't matter. But of course, the more views we get, the better it is because inaonekana watu wanasikiliza. Like this is a very key video. Na ukienda kwa video yetu, go to about a week ago, check those videos. Utaona tumekuwa tukiongea kuhusu watoto vile wanafanywa. Enda toa short pia, utaona they are all there. But you know, I tell people things that people don't want to hear. Of course, I'm there to support families. I'm there to counsel, to help, to guide, to direct, to teach, to so call us, share with us. Hebu tujulishe, what would you say about this issue? So watu wangu, ni hayo tu. Asante sana, Mungu awabariki, awalinde. May you continue to watch over your children. Please look at signs of grooming, look at signs of bullying, look at signs of kunajisiwa. All these signs tumeziongea ndani ya our video, na kama kuna uko na swali ama na wasiwasi, please ring us, ask us, tutakusupport. That is what we do. Otherwise please msahau kushare this video, tia comment yako. I will definitely see you in my next video.